Karibishi mtazamaji wa kipindi cha Tekno Leo. Kipindi cha Tekno Leo kama ilivyo ada huzungumzia masuala mazima ya teknolojia na maendeleo. Katika kipindi cha leo tutaweza kuzungumzia teknolojia ya nishati asilia. Nishati asilia ambayo inapatikana kwa hapa nchini Tanzania kama vile ya maji, upepo, pamoja na gesi na zinginezo nyingi. Lakini katika kipindi cha leo tutazungumzia tunasema nishati asilia ya upepo, jua pamoja na maji. Moja kwa moja tumekuja kwenye chuo cha Dar es Salaam Institute of Technology almaarufu kama jina la DIT. Tumekutana na wahadhiri baadhi ambao watazungumzia masuala mazima ya nishati hizi mbili ambazo tumetaka kuzungumzia siku ya leo. Tunapozungumzia nishati asilia, mtu anaposikia nishati asilia, nishati asilia ni nini?
Ukizungumzia nishati asilia, tunamaanisha ile nishati ambayo ipo, yani siku zote ipo na inaendelea kuwepo, haiishi, na ni nishati ambayo haina uchafuzi wa mazingira. Tunamaanisha nishati asilia kwamba unaweza ukaipata mahali popote pale katika nchi yoyote, kama ina hiyo nishati ipo, itaendelea kuwepo na haitaisha. Hiyo ndio nishati asilia.
Nishati asilia. Kwa hiyo kama tunapokuja kuzungumzia kama vile mafuta ni kwamba inaweza ikaisha, kwa sababu nishati asilia.
Mafuta sio nishati asilia, ile unatumia inaisha, unaenda kutafuta tena, unatumia inaisha, kiisha unaenda kutafuta tena sehemu nyingine. Lakini tukizungumzia nishati asilia ambazo tunazo haziishi. Mfano tukizungumzia jua, jua lipo siku zote, haliwezi likaisha, ndio maana nalo linakuwa katika nishati asilia.
Tunapozungumzia hizi nishati, je, vyanzo vya nishati hizi ni zipi?
Vyanzo vya nishati viko vingi, lakini tukizungumzia vyanzo vya nishati asilia kuna jua, kuna upepo, kuna maji, pia kuna joto ardhi, na pia kuna vyanzo vya nishati ambavyo vinatokana na vitu vingine kama vile maji ya bahari, nayo ni chanzo cha nishati asilia. Lakini vyenye kupatikana kwa urahisi tuna jua, upepo na maji. Hiyo ndio vyanzo vya nishati asilia ambavyo ni virahisi kuvipatia.
Kwa hapa Tanzania ni vyanzo vipi ambavyo tunavitumia zaidi?
Kwa hapa Tanzania vyanzo ambavyo tunavitumia sana, tunatumia jua, tunatumia upepo, pia tunatumia maji. Ingawaje maji tunatumia sana, lakini sasa hivi katika maendeleo yanavyokwenda Tanzania sasa hivi najua tumeshaanza kutumia kiasi kikubwa sehemu za vijijini, na upepo pia tumeshaanza kutumia, sio kwa kiasi kikubwa sana, lakini pia tumeshaanza kutumia katika maendeleo ya Tanzania.
Tunapozungumzia nishati ya ambayo tunasema ya jua na upepo, hizi mbili kwa mfano, je, ni teknolojia zipi ambazo zinatumika katika kuweza kupata hizo nishati? Kama unakuwa unataka kupata nishati, ni teknolojia zipi ambazo zinatumika hapo?
Yes, katika teknolojia ya jua tukizungumzia, labda ni lazima uwe na vifaa ambavyo vina uwezo wa kuichukua ile mionzi ya jua na kuibadilisha kupata umeme, au ukachukua hiyo mionzi ya jua ukaibadilisha katika kuchemsha maji, kwa sababu tunaweza tukaitumia jua tukaipeleka kwenye vifaa vya kubadilisha na vita sola. Unaweza ukaichukua mionzi ya jua ikaenda kwenye sola, then tukabadilisha tukapeleka kwenye umeme, au tukaenda tukabadilisha tukachemsha maji kupata maji ya moto kwa kutumia sola. Pia katika upepo huwa tunatumia mapanga ya wanaita turbine kama mafeni haya.
Okay.
Ile feni huwa likizungushwa, likipulizwa na upepo linazunguka. Wakati linazunguka lile, tunafunga generator ambayo inatumika kutuzalishia umeme pia. Generator kawaida yake ni kuzalisha umeme. Ukisema generator ina maana kwamba inazalisha umeme. Kwa hiyo huo upepo unachofanya unazungusha ile generator. Ukishaizungusha ile generator tuliyoifunga kwenye hayo mapanga, wanaita turbine, kwamba ile generator inazunguka inazunguka inazalisha umeme.
Sio kwa kwamba kama tulivyozoea kuona majenereta zaidi watu wanaweka labda petroli, dizeli, alafu wanafanya kazi. Hata upepo unaweza ukalizungusha generator.
Unaweza ukalizungusha generator. Unaweza ukalichukua generator lile lile ukalifanyia mfumo wa wanaita mfumo wa gia, kwamba unafanya unatoa kwenye upepo, badala ya kuweka mafuta ukaweka upepo. Kwa hiyo ukaunganisha upepo ukazungusha generator, pia tukapata umeme.
Okay.
Ndio.
Ni jambo zuri sana kwa Mtanzania ambaye anasikia sasa anaweza kalifanyia kazi. Je, ili mtu aweze kupata hizi nishati, tumeshaona hizi nishati ya jua mara nyingi tunaona watu wanaweka kama ni vioo vile vinakuwa. Je, hivi unazungumzia vipi kwenye swala kama ile kwenye teknolojia? Vile vioo vinafanyaje kazi mpaka ule umeme unaweza kupatikana pale ule nishati?
Okay, sawa sawa. Katika hivyo vioo ambavyo ndo vinatumika wanaviita solar panel. Sasa zile zinatengenezwa na vifaa, kuna vitu vidogodogo sana vya electronics viko kule ndani wanaziita solar cell.
Okay.
Hizo solar cell zinaunganishwa nyingi na wanaweza kupata kioo kimoja.
ambacho kinakwenda kuzalisha volti kuanzia 12 mpaka volti 24. Kwa hiyo inategemea na wewe utakaoweka, utaweka kioo cha size gani na unataka upate current, unaita current nini, umeme kiasi gani. Kwa hiyo utakavyoweka hicho kioo chako, unaenda kuangalia unataka cha watts ngapi. Wanaviuzaa kutokana na watts. Ukitaka ya watts 20 watakuuzia watts 20, ukitaka watts 80 watakuuzia watts 80. Kwa hiyo hivyo vioo vipo vimetengenezwa na vitu vidogo vidogo wanaviita solar cell.
Solar cell. Kwa hiyo hivyo vioo je, kwa tunavyoviona, kwa hiyo vina hizo seli zinatengeneza zinaleta umeme.
Yes. Yes. Hizo seli kinachofanyika, umeme unavyochoma kwenye zile seli kunatokea mzunguko wa umeme.
Ndio.
Yaani mzunguko, kuna vitu wanaita electrons zinazunguka. Zinapozunguka zile electrons ndo zinasababisha kutembea kwa umeme.
Okay. Ambao ndio umeme unakuja unazalishwa sasa
Ndo umeme unazalishwa sasa kutokana na jua.
kutokana na jua.
Ndio.
Okay. Je, kuna faida gani za kutumia kama hizi nasema vyanzo asilia hizi nishati asilia? Faida zake zipoje?
Faida ni nyingi sana za kutumia nishati asilia, kwa sababu kwanza tukiangalia tukitumia umeme wetu wa jua, wanaoita umeme wa sola. Huu umeme wa jua, kwanza jua linapatikana, haulilipii. Kwa hiyo kwanza linabana matumizi. Na pili, tukiangalia katika umeme huu wa jua, nini kufanya service, kwenda kufanya matengenezo ya hicho kioo chako au kufanya matengenezo ya system yako nzima, ya mfumo mzima wa hiyo jua, matengenezo ni madogo sana. Kwa hiyo ina uwezo wa kuishi muda mrefu na ikafanyika matengenezo kwa muda mfupi. Fanya matengenezo kidogo. Mfano tukiangalia kwenye kioo, huwa ile panel ya sola huwa wanaifuta kwa kitambaa. Tukipata vumbi, matengenezo yake kuifuta kwa kitambaa, basi inaanza kufanyaje kuzalisha katika kiwango chake kinachotakiwa.
Je, sasa tunapokuja kuzungumzia huyu Mtanzania ambaye au mimi Mtanzania wa chini ambaye sina uwezo wa kuvuta labda umeme wa TANESCO, nataka kutumia umeme huu wa nishati ya jua.
Ndio.
Je, naweza nikapitia tunasema hatua zipi katika ile kuweza kuhakikisha naweza nikawa na kifaa changu cha umeme na mimi nikatumia?
Unaonana na mtaalamu ambaye ana uwezo wa kuzifunga hizo sola, unamwambia vitu ambavyo unataka uvifunge, kwa sababu unanunua kutokana na mizimini load ulizokuwa nazo, vitu ambavyo unataka vifanye kazi, kama unataka taa, kama unataka utumie TV na vitu vingine vingine ambavyo vinatumia umeme. Yeye ni lazima aangalie kwamba una vitu kiasi gani. Kwa hiyo nikienda kukununulia hicho kioo, nitanunua kioo cha ukubwa gani ambacho kitakuwa na uwezo wa kutembeza, kuendesha hivyo vitu vyako vyote ambavyo unavyo hapo ndani.
Je, na hawa wataalamu ambao tunao hapa nchini, je, wanatosheleza katika kuweza kuhakikisha soko la mahitaji ya wananchi ambao wapo?
Kwa wataalamu kutosheleza sio rahisi, ndio tunajitahidi kila mwaka kuwazalisha wataalamu wengi zaidi, lakini soko la wataalamu limekuwa linahitajika kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo wataalamu mpaka sasa hivi hawajafikia kiwango kinachohitajika, lakini tumepiga hatua kubwa ambayo inaweza ikasaidia kutoka 1% mpaka asilimia nyingine, kwa sababu sasa hivi wataalamu wapo wengi wengi kidogo, kwa sababu kila mwaka tunawazalisha, kila mwaka tunawazalisha. Kwa hiyo ukifika mtaani utawakuta wengi, lakini kwa kusema kwamba wanatosheleza, bado hawajatosheleza.
Hapa tumeangalia tu upande wa nishati ya jua. Je, katika nishati ya upepo sasa mtu angalie sasa, je, kwa Watanzania tulisikia kwa kipindi kwamba kuna miradi ambayo inaweza kupelekwa ya kiserikali mikubwa kama Singida kule kwa ajili ya kuvuna upepo kama nishati mojawapo. Sasa je, kwa Tanzania tumejipanga kwa nyinyi ambao tunasema ni wataalamu husika au mnazalisha wataalamu, mnaweza vipi kuweza kuwazalisha wataalamu wa kutosha ambao wanaweza kukidhi mahitaji ya uzalishaji wa matumizi ya upepo katika kama nishati mojawapo?
Sawa. Tunachofanya sisi hapa huwa tuna wasajili wani wenye kutaka huu utaalamu, kwa sababu kitu ili ukiweze ni lazima ukitake na ukipende kutoka moyoni. Kwa hiyo huwa tuna wale ambao wanataka kusajiliwa wakiwa na vigezo, tunawasajili hapa. Watakapoingia hapa huwa tunawafundisha kwa kutumia nguvu zote. Kama mnavyoona vifaa vyote vipo, vifaa vyote vinapatikana. Kwa hiyo tunawafundisha na tunawaelimisha ili wanapotoka waende wakaweze kufanya kazi kama inavyopaswa. Kwa hiyo tunajitahidi katika kila njia, yeyote anayeingia hapa kutaka utaalamu anaupata katika kile kiasi kinachohitajika, ili atakapofika kwenye soko huko aweze kufanya vizuri.
Kwa nchi zilizoendelea tunaweza tukaona pia kuna baadhi ya tunasema wanavuna upepo hata kwenye taa za barabarani.
Unaona unatumia upepo wa taa za barabarani, magari yanapopita ule upepo unazalisha umeme ambao mwisho wa siku ni taa za barabarani zinaendeshwa kwa kutumia upepo. Je, kwa sisi Tanzania tumejipanga vipi katika kuhakikisha tunafika huko?
Kwa sasa hivi kufika katika taa za barabarani, kufika huko bado hatujafika, kwa sababu teknolojia hii ya nishati asilia kwanza ni bado ni changa, bado haijakomaa kama hii teknolojia. Teknolojia ya nishati asilia tukizungumzia upepo haijakuwa kama teknolojia ya nishati asilia ya maji. Kwa hiyo huo upepo bado tunautumia, tunataka tuende mpaka tuzalishe tufikie kiwango cha maji. Tutakapofikia hapo tunarudi sasa katika hii sehemu ndogo ndogo, kwa sababu kuweka katika barabarani, hizi taa za barabarani ni vitu vidogo sana. Kwa hiyo tunataka kwanza tuangalie tuna uwezo wa kufikia kile kiwango ambacho tunataka tuweze kuzalisha kwa kutumia upepo megawati 50, megawati 100, ili tunavyokuja sasa tukaiunganisha kwenye mkongo wa taifa tuweze hata kutumia katika shughuli nyingine nyingine.
Samahani, unaposema megawati 50, unajua Mtanzania unapomwambia megawati 50, megawati 50 ni uwezo mkubwa kiasi gani labda?
Okay, megawati 50, tukizungumzia megawati 50 ni kiasi cha watumiaji wa umeme ambao wanaweza wakafika zaidi ya 100,000. Ndio tunataka tuzalishe umeme ambao unaweza ukatumika na watumiaji zaidi ya 100,000. Ndio maana mpaka sasa hivi tupo kwenye process hiyo. Huko Singida wanataraji kuvuna upepo na sehemu nyingine ni Iringa pia wanataraji kuvuna upepo. Ndio.
Okay. Kwa hiyo unaniambia hii teknolojia kwa hapa Dar es Salaam kwamba upepo unaopita kwenye magari na uliokuwepo hatuwezi kuutumia kwa sasa kwa sababu hatuna bado teknolojia ya kufikia huko.
Yes, bado hatujafikia huko. Lakini tutakapofikia hiyo itafanikiwa, kwa sababu tuanze kwanza na kile ambacho ni kirahisi, kwa sababu wataalamu tunawatoa waweze wakiweze hicho. Wakitakapokiweza hicho, tunakuja sasa watakaporudi kwa mara nyingine, kwa sababu kuna diploma na degree. Watakaporudi katika level ya degree, utawafundisha sasa jinsi ya kuweza kuitumia huo upepo wa magari, zile movement za magari, kwa sababu yanakwenda hivi na yenye kurudi hivi. Tuweze kutumia ule upepo unaotokana na force ya magari, tuweze kuzalisha umeme wa kutumia katika barabara, kutumia umeme huo huo katika taa za barabarani, hizo za kuongozea magari, traffic light na vitu vingine.
Hebu sasa turudi katika nishati zote hizi mbili. Tumesema nishati ya upepo na nishati ya jua. Je, uhifadhi wake katika swala la umeme, unajua kwamba tunajua watu wengi kwamba jua linatoka kuanzia labda hiyo saa 1 kamili mpaka saa 12 jioni, jua linakuwa limepotea. Na hapo hapo ukiangalia pia kwenye upepo tunajua kwamba upepo sio kila wakati tunaweza tukasema kwamba upepo unakuwa ni spidi ni ile ile. Je, kuhifadhiwa kwa umeme huu ambao au nishati hii ili iweze kutumika kwa muda ambapo haipatikani ipoje?
Yes, zipo njia nyingi sana za kuhifadhi, lakini njia ambayo inatumika sana ni njia ya kutumia betri. Betri wakati mchana jua lipo, ile betri inahifadhi chaji, kwamba umeme unapotoka kwenye sola, amini kwenye jua, kupita kwenye kioo cha sola, tunakuja kuingia kwenye betri na huo huo tunakwenda kuutumia. Ile betri inajaa, kwa hiyo inavyojaa inakuwa haitumiki. Tunatumia umeme kutoka kwenye sola moja kwa moja. Baadaye sasa tunahama wakati jua halipo usiku, tunatumia lile betri linaweza kutuzalishia umeme. Ndio maana nasema ili uifunge inatakiwa upate mtaalamu ambaye atajua kwamba nitaweka betri ya saizi gani na nitaweka kioo cha sola cha saizi gani ambacho kenye uwezo wa kuijaza betri ikae na chaji ya kutosha, na hii betri kubwa huu ina uwezo wa kuendesha kuanzia maybe saa 12 jioni mpaka saa 12 asubuhi, ili usiwe unapata umeme wa kukatika katika.
Hivi sasa tuangalie sasa teknolojia nyingine ambayo tunasema ni teknolojia ya maji, nishati ya maji. Ni watu wengi tumeshajua, tunasikia nishati ya maji, tunasikia bwawa la Mtera limesimama sijui kwamba kwa sababu maji hamna ya kutosha na nyinginezo. Je, hizi changamoto ambazo tunaziona katika nishati ya maji zinatokana na teknolojia hii ya uzalishaji wa maji zipoje kwanza?
Yaani, changamoto kubwa katika nishati ya maji ni kwa sababu kuna wakati ambapo maji yanakuwa hayapatikani. Ndio maana kuna kuwepo na tatizo hilo, kwa sababu nishati hii, lengo kubwa la kutumia nishati ya maji ni tunataka tuzalishe umeme. Kwa hiyo, lakini huwezi kuzalisha umeme mpaka kiasi fulani cha maji kiwe kimefikiwa.
Ndio maana wakati mvua inapokuwa kidogo tunapata matatizo hayo ya nishati ya maji kwa sababu maji ni kidogo. Kwa hiyo ni changamoto kubwa, ni kwa sababu kuna kuwepo na upungufu wa maji kwa misimu fulani fulani.
Unaposema changamoto ya maji, kwani huu uzalishaji wa maji, unasema nishati hii nishati kwa kutumia maji ipoje? Kwa sababu unajua mtu anaweza akadhani labda ni maji tu yanatakiwa, hata maji ya kawaida ya ndoo naweza nikaweka. Je, ipoje unapozungumzia?
Ili kuweza kuzalisha nishati ya umeme kutoka kwenye nishati ya maji, kikubwa cha kwanza ni kwamba maji yanatakiwa yawe yaruhusiwe kumiminika katika kina fulani. Hicho kina kwa lugha ya Kiingereza tunaita ni height. Sasa hiyo height ndio inaweza kusema kwamba ni kiasi gani cha umeme ambacho kinaweza kuzalishwa, kwa sababu yanatakiwa yakidondoka katika kina hicho yagonge vitu vinavyoitwa kwa Kiingereza ni turbine, ambavyo ndio vinazungusha jenereta la kufua umeme. Kwa hiyo maji ya namna yote hayawezi kuzalisha mpaka yawe yameruhusiwa kumiminika katika maporomoko ambayo yana kina fulani. Kwa hiyo sasa kwa kifupi ni kwamba ni maji ambayo yanatakiwa yatembee ndio yaweze kuzalisha umeme.
Kwa hiyo kwa mfano mtu akiamua kutengeneza maporomoko, tutasema hicho kina chake nyumbani na je, kinaweza kusaidia katika kupata nishati ya nini? Ya maji?
Ndiyo, inaweza ikasaidia kupatikana kwa nishati hiyo kulingana na maji, lakini swala ni kwamba hayo maji unatumia nishati gani tena kuyapandisha ili yaporomoke. Kwa hiyo kitakachokuwa kinafanyika hapo ni kutumia umeme kuyaporomosha maji yazalishe umeme. Kwa hiyo ni kama vile tunafanya kazi ambayo haipo. Tunatumia umeme alafu tunazalisha umeme wa aina hiyo.
Umeme tu. Okay. Je, na kama ukitumia umeme mdogo lakini ukazalisha umeme mwingi?
Okay. Ndiyo, kama inawezekana, lakini kwa hali halisi ni kwamba utakachokizalisha, utakachokitumia wakati mwingine unaweza ikawa ni kikubwa zaidi ya kile ambacho utakachozalisha.
Unachozalisha.
Ndiyo.
Okay. Sawa. Kwa hiyo tunapoangalia nishati hii ya maji, tumeshazoea kuona nishati hii inapatikana zaidi labda kwenye mito ambapo ndio watu wengi tunapozuia.
Ndiyo.
Je, katika upande wa bahari tumeshasikia baadhi ya nchi wakitumia tunasema mawimbi ya bahari katika uzalishaji wa umeme. Je, kwa hii na hii teknolojia ipoje hapo?
Hii teknolojia ni mpya kwa nchi zetu za huku, lakini kwa wenzetu huko tayari ni teknolojia ambayo inatumika. Ni teknolojia ambayo inatumia ni nishati ambayo imehifadhiwa kwenye mawimbi ya maji ya bahari, kwamba yale mawimbi yanapotembea yanakuwa yamebeba nishati fulani. Hiyo nishati kama tumeweka kitu fulani ambacho kitapigwa na hayo mawimbi, kinaweza kuzunguka, basi kizunguka kinazalisha nishati ya umeme. Kwa hiyo kinakuwa ni hivyo.
Na je, hii teknolojia ni tunasema uzalishaji wake wa umeme ni mkubwa kiasi gani ya upande wa bahari? Je, ni sawa na mto?
Kwa kifupi, kwa nchi zetu hizi ambazo zinaendelea, hii teknolojia bado hajatumika. Kwa hiyo ni ngumu kuweza kusema, lakini kwa wenzetu kule teknolojia hiyo inatumika. Shida kubwa hizi nishati mbadala au nishati asilia ni kwamba ninahitaji uwekezaji mkubwa sana kuweza kuzalisha hiyo nishati, lakini ukishakuwa na mtaji mzuri wa kuwekeza, basi matokeo yake yanakuwa ni makubwa na ya muda mrefu.
Kuna faida zipi ambazo zinaweza zikapatikana katika utumiaji wa nishati ya maji ukiachana hizi mbili ambazo ni za upepo na sola?
Faida kubwa ni kwamba ile ni nishati ambayo ni asili, maji yanapatikana bure. Kwa hiyo huhitaji kununua maji ili uweze kuzalisha umeme. Lakini kwa kifupi tu ni kwamba tunahitaji kuwa na maji, kwa hiyo inabidi tuweze kutunza mazingira ili kuwa na hivyo. Kwa hiyo tukiamua kusema kwamba tuzalishe umeme kwa kutumia nishati ya maji, faida inaweza ikawa ni kwamba tuna encourage watu kutunza mazingira. Kwa hiyo ni faida mojawapo, nadhani ndio hilo kubwa hasa.
Aha.
Lakini haitofautiani sana na nishati zingine hizi za maji, za umeme, amini za jua pamoja na za upepo.
Jua na za upepo.
Ndio.
Na ukiangalia swala zima la nishati hii ya maji kwa Tanzania, je, tumeweza kufanikiwa kwa kiasi gani ili kuweza kukidhi mahitaji ya nishati ambayo inahitajika?
Ndio. Hii nishati ya maji Kwa kweli imekuwepo kipindi kirefu, ndo ambayo ilikuwa inatumika kipindi toka cha Mwalimu Nyerere. Nadhani kipindi hicho ndio ilikuwa inaonekana nishati rahisi sana kuweza kuipata, lakini kwa sababu kadri siku zinavyoenda, mabadiliko ya tabia nchi, inaonekana maji hayawezi kupatikana kwa wingi kwa kiasi hicho. Kwa hiyo ndio maana kuna namna fulani ambayo inafanyika kuweza kutotegemea hiyo nishati ya maji. Ila kwa kifupi tu ni kwamba kama maji yapo ya kutosha, hali ya hewa ni nzuri, ni nishati ambayo ni ya bei rahisi sana. Uwekezaji wake unaweza ukawa ni mgumu kwa sababu ya kujenga mabwawa na nini, lakini uendeshaji wa mitambo ambayo inatumia maji ni inatumia gharama chache sana, namna uendeshaji wake ni wa bei ya chini sana.
Tunapozungumzia sasa hii nishati ya maji kama nishati ya maji, je, tumesema changamoto zake kama hivyo ulivyozisema na faida zake tumeweza kuziona.
Ndio.
Je, unashauri vipi kwa serikali katika uwekezaji mzima wa nishati ya maji?
Kikubwa ni kwamba mazingira yanatakiwa yatunzwe, na tukiyatunza mazingira ni kwamba hatupati faida moja tu ya kupata nishati ya maji, la nishati ambayo inatokana na maji, lakini pia tunaweza tukapata maji ambayo ni yanaweza yanatumika kwa shughuli zingine za kilimo. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba tunaposema kwamba tuweze kuitumia nishati ya maji, kwa hiyo ni kitu ambacho kinahusisha na mambo mengine ambayo faida yake ni kubwa kwa kweli. Kwa hiyo mimi nashauri kwamba tusiache tu kwa sababu kwamba inaonekana hali ya mazingira sasa hivi, tabia nchi inabadilika, lakini nahisi kwamba tunatakiwa tuihusishe kwa sababu namna ya kuihusisha inasaidia kurekebisha na mazingira ambayo ni muhimu kwetu.
Okay, hebu turudi sasa kwako Mr. Nasoro ambaye wewe umezungumzia swala zima nishati ya upepo na jua. Je, kwa vijana wa Kitanzania ambao sasa tunaona tukiwa tunalalamika hakuna ajira, tunaweza vipi kupata fursa ya kutumia hizi nishati asilia kama ni sehemu yetu ya ajira?
Yes, tuna uwezo wa kuzitumia vizuri sana kwa sababu tukiangalia sola au tukiangalia upepo, nishati ambayo inatoka kwenye upepo, kama ni kijana aliyetoka hapa ambaye tumemfundisha sisi, akitoka anakwenda mtaani anayefanya research, utafiti, sehemu gani ambayo ina upepo wa kutosha ninaweza nikafanya uwekezaji wangu wa kuzalisha hii nishati. Na wapo wengi tu ambao tayari wameshatoka hapa na wanafanya hizo shughuli, ndio shughuli zao, wanafanya utafiti, wakishagundua kwamba sehemu fulani upo upepo au lipo jua la kutosha la kukidhi mahitaji, wanakwenda pale wanaweka vifaa vyao hivyo. Wakishaweka vifaa vyao wanafanya kuwauzia wale ambao watatumia ile sehemu ambayo umeme huu ambao unatoka TANESCO uko mbali. Kwa hiyo wakiweka, kama wameweka nini sola, wenyewe wanaweka na mita zao kwamba ukitumia ukifika mwisho wa umeme uliolipia ile mita zinakata mpaka uende ukalipie tena. Hali kadhalika hata kwenye umeme wa upepo nao wanafanya hivyo hivyo. Kwa hiyo ni teknolojia ambayo imesaidia sana kwa hawa vijana ambao wanatoka hapa, badala ya kwenda kukaa mtaani kuwa hawana kazi, hawana ajira au kusubiri ajira za kutoka serikalini au makampuni binafsi, huwa wana uwezo wa kujiajiri wenyewe kwa sababu wanatoka wako vizuri. Kikubwa ambacho mashirika yenye kutaka kuwekeza au serikali iwawezeshe vijana wetu wanaotoka hapa, kwa sababu mtaji nao ni shida kwa vijana wetu, kwa sababu tunachukua kutoka sehemu mbalimbali, wengine wanatoka vijijini, wengine wanatoka katika familia duni, wengine familia za kati, wengine wanatoka katika familia ambao kidogo zina uwezo wa kifedha. Sasa kama anatoka familia duni, tayari ana teknolojia yake, kinachotakiwa ni kumwezesha ili atakapokamilisha research yake, atakapokamilisha utafiti wake, basi aende akaweke hivyo vifaa vyake aweze kuzalisha umeme, naye awe amejipatia ajira, na pia atakapoanza kuzalisha umeme atawapatia vijana wengi ajira.
Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba serikali yetu inatakiwa iwekeze vya kutosha kwenye utafiti wa nishati hizi asilia ili tuweze kuondokana na matatizo haya mengine ambayo yanatokea.
Ni imani mtazamaji umeweza kupata elimu tosha kuhusiana na nishati hizi tatu: nishati ya upepo, nishati ya jua pamoja na nishati ya maji. Kwa Tanzania sasa tunaweza tukapata fursa ambazo zinapatikana katika chuo kama hiki cha DIT kuja kusomea na kuweza kupata Elimu ama tuseme ujuzi wa kutosha jinsi gani ya kutumia hizi teknolojia na kuweza kujipatia ajira. Ulikuwa na mimi Malembo Amiri, nikuache uendelee kuangalia vipindi vinavyofuatia kutoka hapa TBC1.